Mkuu wa idara mpya ya habari na mawasiliano ya Azam FC, Thabit Chumwi Zakaria, amesema watu wengi wanailaumu Azam FC kwa kushindwa kunyakua ubingwa wa ligi mara kwa mara licha ya uwekezaji mkubwa unaofanyika, lakini hawajui ni kwa namna gani mbio za ubingwa zilivyo na changamoto zake, kwa kuzingatia kuwa timu zote 20 zinaitaka nafasi moja ya kukabidhiwa kikombe. Hata hivyo, hatua ambazo timu yao inapitia bado haitokuwa chachu ya mabadiliko ya uhalisia wa Azam FC kama miongoni mwa timu zenye utamaduni wake kwenye kuyaendea baadhi ya mambo ikiwemo hulka ya wasemaji wake. Kauli hiyo ameitoa muda mfupi uliopita nilipozungumza naye.
Azam FC imekuwa na misingi tangu inaanza, sio timu ya kusema kwa ajili ya propaganda, sio timu ya kuongoza na mihemko. Hata aliyenitangulia ambaye ameniacha viatu vikubwa sana vya kuvaa, Jafar Idi, amekuwa mtu wa namna hiyo. Utaona amekaa Azam FC kwa takriban miaka 10, lakini hamna hata safari moja ambayo ameshtakiwa na TFF, amefungiwa, labda amepewa onyo, kwa sababu ameishi kwenye misingi hiyo, na timu ilikuwa ikishinda inashinda, ikifikia hatua ya ubingwa anachukua ubingwa. Ubingwa, performance ya timu haihitaji sana maneno mengi ya nje ya uwanja. Taarifa ambayo inabidi kutoka ni taarifa muhimu na taarifa rasmi, sio propaganda na kushindana na watu na kwenda unafia kipindi unaweza ukaharibu hata jina la klabu kwa sababu limejengwa kwa muda mrefu na limejengwa kwa misingi sahihi. Ninachoenda mimi ni kuhakikisha kwamba Azam FC inaendelea kutajwa kwa njia, kwa jina, kwa taswira chanya na kuendelea kulinda jina la Azam FC, kuhakikisha kwamba unapotajiwa Azam FC moja kwa moja picha inakuja kwako ni kwamba ni klabu inayoambatanishwa na sifa nzuri.
Kama ambavyo watu wengi wanatamani kujua shida ya Azam FC ni nini. Wanakuambia ni miongoni mwa timu ambazo zina kila kitu, kambi yake, viwanja vyake, lakini bado watu hawaridhiki na kile ambacho timu inakipata, ushindi na hata vikombe vya mataji haya makubwa ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Unajua, bingwa wanakuwa ni moja tu. Ukizungumzia Azam FC imeanza kuchallenge ubingwa hasa kuanzia msimu wa 2011 12 kuja huku mbele. Ni bahati mbaya tu kwamba labda unayefukuzana naye akawa bora sana wakati huo, akawa amewekeza sana wewe kuliko wewe kwenye timu, labda kukuwa na vitu vingine vingi vinatokea, upepo mbaya unapita kwenu, haya mambo yanatokea, na kuna wakati ukifika kila kitu kinakuwa sawa. Wakati Leicester anakuwa bingwa, sio kwamba alikuwa amewekeza sana kwenye timu yake, ni kwamba upepo mzuri ulipita upande wake. Bahati mbaya ipo kwenye mpira, inatokea, lakini kuna vitu lazima vifanyike kuhakikisha kwamba kuna vitu vinatengenezwa kwenye timu na timu inafika mbele. Na unaona wakati mwingine hata mabadiliko yanayofanyika huwa ni katika kujaribu kuleta vitu vipya kwenye timu. Hayo mambo huwa yanatokea.